Mimi sina shida na ishu ya mchakato wa uchaguzi kama katiba na taratibu zitakuwa zimefuatwa. Mimi hapo nyuma niliongea na nikaandika barua kwenda kwa msajili. Nimeandika barua mara mbili. Niliandika barua ya kwanza kwenda kwa msajili mwezi wa 8 nikimweleza kwamba nimefungiwa na shirikisho na sababu ya kufungiwa ni ya kimaudhui, content. Kwa hiyo nikawa naeleza kwamba sikuona kama kulikuwa na mantiki au kulikuwa na haki, kulikuwa na namna ya TFF kunihukumu mimi kutokana na maudhui, nikiamini kwamba kuna mamlaka ambazo zenyewe ndio zinahusika na kusimamia maudhui kwa Tanzania. Hilo ndio ilikuwa angalizo. Niliandika barua ikaenda. Na baadaye tena walivyoanza mchakato wa kutangaza nafasi, mimi sina shida. Kwanza mimi nafasi za kuongoza ni za kujitolea. Tunaongoza kwa ajili ya kusaidia, kwa ajili ya kuwa sehemu ya kurudisha katika jamii inayotuzunguka, kwa sababu nina passion ya kuongoza mpira. Nimecheza Dar es Salaam mpira, nimecheza ligi Dar es Salaam, kwa hiyo kuwa kiongozi Dar es Salaam na kutafuta tu endorsement na mimi kushiriki. Naweza nikashiriki kuongoza bila kuwa kiongozi kama ilivyokuwa huko nyuma. Sawa. Kwa hiyo mimi rai yangu ni taratibu tu. Sawa. Mimi nilifungiwa na TFF miaka 5. Baada ya kufungiwa nikaomba wafanye review ya ile hukumu. Sawa, wakaipokea review yangu, na walivyoipokea wakanambia kwamba sijalipa ile hela ya review. Wakanipigia simu, nikaenda benki nikalipa milioni 1, nikailipia, maanake hiyo review yangu ilikuwa imekamilika. Wakaipokea. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakisubiri ni kuitwa na kamati husika ili wasikilize review, wafanye review ya shauri walilofanya ambao ndio utaratibu. Lakini kabla hilo shauri halijafanyika, kabla review haijafanyika, DRFA wanatangaza uchaguzi, si ndio? Mimi ni kiongozi wa DRFA. Viongozi wa DRFA ni washikaji zangu, umeelewa? Kwa bahati nzuri mimi sio mtu wa nje, ni mtu wa ndani, si ndio? Wale wanalazimishwa na katibu wa TFF, umeelewa? Kidau Wilfred, yeye anatamba kwamba mimi anaweza kanitoa kwenye mpira, kwenye ramani ya mpira ya nchi hii, kwa sababu yeye ana mamlaka kwa sasa. Ni sawa, kwa sababu yeye ana mamlaka, yeye kama anaona ni sahihi kuyatumia mamlaka yake kuwaangamiza watu, ndio hivyo anavyohisi iko sahihi, it's okay, kwa sababu kwenye kila mmoja aliyeko kwenye madaraka ana thamana, anatakiwa ayatumie inavyotakiwa kutumika. Kama yeye anaona ndo njia nzuri ya kutumia mamlaka yake kuwaonea watu, ni sawa, wacha atumie, kwa sababu yuko kwenye mamlaka. Sawa, hata kaa pale milele. Kuna waliokuwepo kabla yake, walikuja wakaondoka, na walifungia watu wakaondoka, wakafunguliwa. Asa, mimi wacha kashafanikiwa kunifungia, lakini kwa kutumia nguvu tu, si ndio? Na ndio maana mimi nasisitiza kwamba mimi sikufanya kosa, umeelewa, ambalo atakiwa kamati inihukumu mimi kunifungia miaka 5. Hilo nitalisema mpaka kesho na kesho kutwa, kwa sababu kuna watu wengine ambao hawana pa kusemea, wanawaonea sana, kwa sababu wanajua hawezi kwenda sehemu kufanya nini, kuzungumza. Kwa hiyo mimi jambo langu nalotaka mimi wasikilize review yangu tu, umeelewa? Baada hapo nikaandika barua nyingine kwenda kwa BMT, kwa katibu wa BMT na msajili tena, na nikamkopi pia mkurugenzi wa michezo Ali Mayai. Sawa. Nikamwambia DRFA wameitisha uchaguzi kuziba nafasi yangu. Mimi sina shaka na hilo, lakini taratibu zifuatwe. Sawa. Mimi nimeomba review TFF, hawajaniita kwa ajili ya review. Kwa nini wanaitisha uchaguzi wa kujaza nafasi? Kidau yeye ana force kuwatisha DRFA, anawatisha kabisa. Mimi nakwambia waitishe, itisheni uchaguzi, fanyeni uchaguzi, mimi ndo nimeagiza. Wale wanamwambia sisi.